Naelewa, naelewa, naelewa.
Sahil.
Oh, la, la, la. Oh, la, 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 la. Ona mimoyo puma, mapigo yameshindwa kudunda, yamesimama mama. Ona
Sahil.
moyo nashindwa kuhema, muda wote unazima. Nilimpenda kwa sana, ananidharau mpaka nawaza labda nyota yangu imefifia.
Ibtisam, najua umeumia sana moyoni mwako
Kufa kuzikana amekimbia,
kwa kile ambacho pale umekiona. Kwenye ulimwengu huu hakuna cha kukiamini zaidi ya macho yako wewe mwenyewe,
kujali upendo
lakini nikuhakikishie tu kwamba hakuna jambo lolote baya kwa kile ambacho pale umekiona. Naomba usinielewe vibaya hata kidogo.
ya bananga mwenzenu amenirudia, nyumba niloijenga wapangaji
Please, naomba unielewe Ibtisam. Najua thamani ya upendo wako. Wewe umenitoa mbali sana Ibtisam. Sikuwa na nia mbaya kabisa, na wala hakuna kibaya kicho kinaendelea pale. Naomba unielewe please.
Hapana Sahil, kwa sababu unajua mimi nakupenda sana, ndio maana nafanya chochote kile ambacho najisikia.
No, no Ipti. No. Nikwambie tu kwamba wewe ni sawa na wino kwenye kalamu yangu.
Ile kufumba na kufumbua,
Bila wewe siandiki kabisa,
katia ile nyota njema ikatokea,
na siwezi kufanya chochote kile.
leso ina maana
Naamini upendo wako wewe ni wa kipekee kwangu,
nipo kama mfiwa
na wewe ndio umefanya kila kitu kwenye dunia yangu kibadilike hivi sasa.
nilompatia. Hodi hodi mganga, tawile nipige nyanga, niro ya bananga mwenzenu amenirudia.
Naomba nikuimbie wimbo mzuri utakaopenda.
Wapangaji kuja panga, ya Rabbi nashikiwa panga na kodi na ama ndo nyota yangu.
Nimeamua kujituma, niwe mbogo ama kifaru, nimeamua haya, bila hata kunisukuma, nikubebe kama Subaru, nimekubali sawa, ama kulize, unataka mte ama kicherema, najua kuna Mola tumche na tupe mema, iwe ndani kicheko, isiwe makasiriko, kitandani chereko, tuenjoy madikodiko, nachotaka unacho we, wo unanirusha vo, unanirusha, unanirusha vo, unanirusha we, unanirusha vo. Basi ukiwa umekasirika, mimi unanirusha roho,
Labda nyota yangu imefifia, aloita
umenisamehe.
Yes, nimekusamehe.
njema kuzikana amekimbia, reso haina maana, mara kutwa kucha nipo kama mfiwa, nilipozama kujali upendo nilompatia, Vinashikiwa panga na godi ndo nyota yangu.
I love you too, Sahil.
Toka, nenda darasani.
Wow.
Wewe Sahili. Ah, tokeni hapo, nendeni darasani. Wewe Ibtisam. Darasani.
Doli.
Be.
Naomba niletee maji ya kunywa mwanangu.
Aya.
Kisusu, wewe ni mwanangu. Mimi nataka urudi tena shule. Usome kama zamani ulivyokuwa unasoma. Uwe na akili kama zamani ulivyokuwa na akili. Kama kuna vitu vyako vipo ovyo ovyo, naomba vikusanye vyote. Mpe dada shati na sketi ya kufulie pamoja na socks. Nataka uwe na akili kama zamani. Maana wewe utakuja unisaidie, una akili sana mwanangu. Umenisikia? Uwe na akili hivyo hivyo. Sio tena unaenda shule huko akili inashuka. A a. Umenisikia? Doli. Kama upo hapo basi naomba hayo maji.
Mwambie Kisusu akuletee maji.
Nini? Kisusu. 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 Eh, jamani. Sasa huyo mkubwa kama alikuwa hapo si angeniambia nini kimetokea? Sijui kamfanyia nini jamani mwenzie, mtoto ana roho mbaya huyu. Eh, jamani. Wedali. We mtoto mbona una roho ya nyoka? Ah. Mimi roho hiyo sitaki. Nakuwa na roho mbaya kama mjombako Kipombogo, si likoje? Ananana naumwa lakini hata anijali. Na wewe unafaa ukaenda kukaa kwa mjombako. Wewe mimi hata sikutaka kabisa hapa na roho mbaya roho mbaya yako. Nikwambia siku nipeleke chooni hata unipeleke. Wenzi wao watanisaidia mimi hao kama alivyokuwa ananisaidiaga babao. Hivyo hivyo baba alikuwa na roho nzuri kama nini. Sikamfanyaje? Mungu huyu jamani. Basi nioneshe tu hata kidogo. Eh, wanangu wamepata tabu mwanzo na sasa hivi tena wapate tabu. Eh, jamani. Hata sitaki tena jamani. La.
Bibi Kieleni, umefanya makosa makubwa sana kumuua Naila. Yeye ndiyo mtu pekee tuliokuwa tukimtegemea ili kupata tunachokihitaji.
Nyota ni nguvu ya dunia. Nyota ni mwongozo wa dunia. Nyota ni mamlaka ya ulimwengu. Dunia inatawaliwa na vitu viwili tu: mapenzi, mali. Nafasi bado tunayo. Tumia njia yoyote kuipata nyota njema.
Aha. Aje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 . Ndio. Ah, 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 la, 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 la. Kama riziki anayegawa ni Mungu, basi nitapata chako cha kwako changu cha kwangu. Usiniweke mipaka na mganga Mungu, wacha uadui. Ndiyo pekee toka asubuhi, anayetoa wala bagui. Utachafua.
Karibu kiongozi. Bro. Kuna tatizo gani kwani bro? Mbona tafuta tafuta kwenye ofisi yangu hapo chini? Nahitaji kujua nywele za yule kijana aliyotoka hapa ziko wapi? Kijana? Ni kijana gani huyo? Vijana wamekuja wengi hapa kunyoa. Bro, vipi mbona unaokota nywele kwenye ofisi yangu?
Fundi, samahani. Ai, nilikuwa na shida na kitambaa kama hiki hapa. Maana mwanangu anataka nimhamishie shule anayesoma. Sare yao ipo hivyo. Kwa naomba nikate kipande kidogo tu niende kule nikachukue kile kitambaa uje mshonie mwanangu.
Ah, sample.
Eh.
Sawa, hamna shida.
Asante.
Haya, sawa.
Haya.
Vipi, umefanikiwa?
Ndio nimefanikiwa.
Sawa sawa. Nimefurahi kusikia hivyo. Sasa naenda kumwangamiza Sahili. Tena naenda kumteketeza kabisa. Maana nilikuwa nahitaji nyota yake inisaidie katika mambo yangu. Nywele zake tayari ninazo. Nilikuwa nasubiria kitu kimoja tu. Na hicho ndicho nilichokuwa nakihitaji. Nipatie.
Sawa. Vipi kuhusu mtoto wangu?
Mama Sarafina, subiri kwanza nilimalize hili. Kuhusu mtoto nitamrudisha. Kumrudisha ni kitu kidogo, tena ni kitu cha mara moja tu. Mtoto anakuwa amesharudi. Ngoja nimalize kwanza hili.
Aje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 , ndio. Ah,
Kiongozi,
Tunakuita mara moja.
Mganga Mungu wacha wadui, ndiyo pekee utoka asubuhi,
Unajua nina upeo mkubwa wa kufikiri. Una upeo mkubwa pia wa kufikiri. Unavyoona pale watakuwa wanapiga stori gani au zinahusu nini? Labda
Labda atakuwa wanazungumzia labda history, chemistry, geography au atakuwa wanamzungumzia Chifu Mkwawa.
Wa vita ya maji maji.
Kwa upeo wako wewe, unaona kuna mazungumzo gani kati yao yanaendelea?
Angalia vizuri vizuri, na macho.
Sahil, unaitwa na mkuu wa shule, yupo ofisini kwake.
Moyo unasema
Kumbe Sahil ndiye anayemzuzua Shemsa na kumfanya ashindwe kabisa kuelewa hisia zangu wala kutambua ni maumivu gani ambayo nayapitia. Yaani bado hujakoma kabisa, unaendelea kupita kwenye njia yako.
nyota yangu imefifia, aloita njema kufa kuzikana amekimbia. Reswa ina maana, mara kutwa kucha nipo kama mfiwa, nilipozama kujali upendo nilompatia. Hodi hodi mganga, lawile nipige nyanga, niloya bananga mwenzenu amenirudia. Nyumba niloijenga wapangaji kuja panga, ya Rabbi nashikiwa panga na kodi na.
Kipombogo,
Nakusikia.
mbona umenitupa sana sasa hivi? Umenitupa hata kuja kuniona, umenibwaga, hunijali. Kumbuka nisingepata matatizo Kipombogo kama sio wewe, maana ulikuwa unanituma kazi mbali mbali, mimi nilikuwa naenda, nilikuwa nashirikiana na wewe bega kwa bega. Leo hii mimi nipo hivi, unanibwaga. Wewe ndio ulinifundisha mimi kila kitu, nisiwe na roho ya huruma, niwe jasiri. Na sio kama huna uwezo mimi wa kunisaidia, uwezo wa kunisaidia mimi unao. Wewe ndio unafanya mimi niwe watu wangu wa karibu, mume wangu. Ukaona itoshi, ukaniambia niwe watoto wangu mwenyewe. Nimekuwa sikukubishia, ukaona itoshi, ukaniambia niwe kaka yangu kipenzi, ukaniambia nimuue, hata sikubishia, ukaona itoshi, ukaamua kuniambia niue hadi wifi yangu pia, ukaona itoshi, ukasema uwa mama yangu. Hivi Kipombogo utampata nani? Unamwambia mambo hayo akakubali, lakini mimi nimekubali, nimekubali, nimekubali kila kitu ulichokuwa unaniambia, mimi nimekubali, ili kufanya udugu wangu mimi na wewe usiishie kati. Lakini mimi niko hivi Kipombogo, hutaki kunisaidia. Sio kwamba una uwezo, uwezo unao vizuri tu, vizuri tu.
Mama Doris, labda nikwambie kitu kimoja. Huruma sio malezi. Katika kazi zetu hatupasi kuwa na huruma. Mimi sio kama nashindwa kukusaidia, la hasha, ila sipo tayari kukusaidia.
Kumbuka Sahili ana nguvu sana. Sahili ana nguvu kuliko yule babu yake. Mimi nikisema nikusaidie nitakuwa nakeuka. Tena nitakuwa na urithi haki moyo wangu. Kwa hiyo siwezi kukurupuka mimi kukusaidia. Na nikifanya mpango wa kukusaidia Mama Doris, nitakuwa nakeuka kazi yangu. Nitakuwa na usaliti moyo wangu. Haitakiwi niwe na huruma kwa hili. Itafika kipindi inapowezekana nikusaidie, nitakusaidia. Ila kwa sasa sitokusaidia. Sipo tayari kukusaidia. Utabaki kuwa hivyo hivyo. Angalia namna ya kufanya.
Nione. Ah, oh la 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 la. Baba nione wanadamu wabaya, nione wana roho mbaya, Mola nione wanadamu wabaya, nione.
Kipombogo. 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 Ina maana ndio umeniacha. Ina maana unisaidie tena. Sawa. Sawa, mimi nashukuru.
Ah, machoroni pa nuru, niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru. Yale macho Baba, macho ulonipa nuru, eti niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru.
Zubeda. Zubeda. Abe. Njoo mwanangu tuondoke.
Ah, wamekufuru. Ah, wanadamu, mama, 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 mama. Ah, mikabla kugusa na papasa na hatari unanipo.
Breaking news. Taarifa ya habari za kimataifa. Salumu hapa za michezo.
MK Mr. Romantic.
Mlinzi. Ilikuwa jioni fulani hivi amazing. Kuku ashaenda kulala, jogoo anakaribia kuwika saa 12 ya jioni inakaribia. Anasikia darasani sauti za vichanga vinalia. Nga, nga. Akasema akachungulie, si akaenda bwana, akasogea, akasogea mara kitu kimepita fiu. Unavyoambiwa nusu ajinye, kajamba tu mashuzi. Ninavyokuambia hatari. Nikasema he, au kuna hodi ya wazazi humu ndani?
Kwa ulichokiongea na masters niliyokuwa nayo. Sika kitoto cha Priska kaja kuleta hapa.
Ah. Wenda kweli kitoto cha Priska.
Sahili, nifuate.
Masafina,
Abe.
Mimi nikuja hapa kuomba radhi ndugu yangu, naomba unisamehe. Najutia nilichokifanya, najuta ndugu yangu, najuta. Kwenye msiba mwanao ulinipa maiti ya mwanao nioshe, endapo najua mimi yule mtoto hajafa. Naomba nisamehe tena, nisamehe sana ndugu yangu. Naomba nisamehe sana. Inaniuma Masafina, kwa sababu hapa nilipo sioni mimi, sioni. Nasamehe sana tena sana tu. Mwenyewe uliona mimi mwema, ukanipa mwanao nimwoshe. Kuna vitu sikuvichukua baada ya kumwosha, ukajua akafa.
Mama Dore, nimeshakusamehe ndugu yangu, sababu binadamu tumeumbiwa kusamehe. Umetoka nyumbani kwako mpaka umefika hapa kwangu kuja kuomba msamaha. Nashukuru Mungu umegundua kosa lako. Sawa, mimi nimekusamehe leo mpaka kesho kiyama. Yaani sinalo kabisa moyoni kiroho safi. Kutoka kwako mpaka kufika hapa kwangu kuja kuomba msamaha, ina maana tayari wewe ushagundua kosa lako.
Safina, mimi naweza nikafa, watoto zangu hata kama kuwakuta njiani, usiogope kuwapa msaada eti kwa sababu mimi mama nilikuwa mbaya. Na kuomba wasaidie kwa kila kitu. Safina, naomba awasamehe sana ndugu yangu.
Usilie.
Nashukuru.
Na pia pole kwa yaliyokukuta.
Mimi naenda.
Sawa. Aya, sawa. Mwenyezi Mungu akusamehe.
Baba nione wanadamu wabaya, nione wanalo mbaya. Mola nione wanadamu wabaya, nione ah, machoroni pa nuru, niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru. Yale macho Baba, macho ulonipa nuru, eti niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru.
Ama kweli malipo ni hapa hapa duniani. Huyu leo katoka kwake kuja kwangu kuniomba msamaha. Mungu huyu.
MK, Samahani.
Naam.
Hivi toka ule muda saa alivyokuja kumtoa Kasahil darasani, mlibahatika kumuona kokote?
Hapana, mimi sikumuona. Hivi kwani alirudi kweli?
Sijamuona.
Na saa Kipombogo mlifanikiwa kumuona?
Naye pia sijamuona.
Sawa. Basi kama mtabahatika kumuona mahali popote, naomba mnipe taarifa.
Sawa.
Machoroni pa nuru, niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru. Yale macho Baba, macho ulonipa nuru, eti niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru.
Hivi kama Sahili hajarudi mpaka sasa hivi, itakuwa kaenda wapi na saa Kipombogo?
Wamekufuru.
Hata sijajua. Ngoja tuone.
Wanadamu.
Anampa wakati mgumu dada yake.
Mama.
Kaka Sahil.
Kabla kugusa na papasa vya hatari
Naona Kipombogo anataka kurudia kama anavyovifanya.
na wewe ndo nguzo kuegemea kwenye dunia.
Nitabaki na nani?
Kabla kugusa na papasa Baba, kabla kugusa na papasa, bora nione
Kakaangu.
kama nyota yangu imefifia, si bora tu ungeniambia, kutwa kucha najinamia, kama mtoto najililea. Kama nyota yangu imefifia, angani minuru inatokea. Kama riziki anayegawa ni Mungu, basi nitapata chako cha kwako, changu cha kwangu. Usiniweke mipaka na mganga Mungu, wacha uadui. Ndiyo pekee toka asubuhi, anayetoa wala bagui, utachafua wala uchukui. Mganga Mungu, wacha uadui, ndiyo pekee toka